Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, na Mheshimiwa Rais namtambua kipekee, tumeanza bunge la bajeti naye anahusika na safari yetu, Mheshimiwa Selemani Kakoso, lakini uwepo wa Mheshimiwa Zedi ambaye anamwakilisha mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Sheria na Katiba. Mheshimiwa, hawa ndio wanatusimamia wao na timu yao, walichelewa kidogo ndege asubuhi, lakini wamefika, na ninaomba kutambua uwepo wa wote ambao wapo, na labda kipekee nisimamishe bodi ya tume ambayo unaizindua leo. Bodi popote mlipo, hebu simameni tuwaone wajumbe wa bodi wakiongozwa na mwenyekiti. Hawa ndio tumewakabidhi kazi ya kulinda taarifa zetu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ni ndogo ya kukukaribisha, na kama nilivyokuambia shughuli yetu ya kidigitali tutaimaliza mapema kabisa, lakini naomba niseme maneno machache halafu nikukaribishe. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na rehema zake ambazo ameendelea kutujalia na kutupa uzima sote na kutuwezesha wote kushuhudia uzinduzi rasmi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Kipekee nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, uwepo wa sheria na Tume Huru ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi nchini una msingi kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Zanzibar, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-25, mikataba mbalimbali ya kikanda na kimataifa ambayo nchi kama sehemu ya dunia tumeridhia. Msimamo wako thabiti Mheshimiwa Rais na usimamizi wako katika kuhakikisha sheria hii inatungwa na tume hii inaundwa, na uamuzi wako wa kuja mwenyewe binafsi kuzindua tume hii na mifumo yake ni ushahidi tosha wa namna unavyoheshimu utawala wa sheria na uumini wako mkubwa kwa katiba zetu, yaani katiba ya Tanzania lakini na ile ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza sana. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa jambo hili lina msingi kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, utekelezaji wake ni ushahidi wa jinsi CCM, Chama cha Mapinduzi, chini ya uwenyekiti wako Mheshimiwa Rais, inaamini katika utu, ustaarabu na faragha za watu. Tukio hili la leo linaongeza idadi ya ahadi kubwa ambazo umezisimamia vizuri Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi. Kwa hakika Waswahili walisema haja ya mja kunena, kwa muungwana ni vitendo. Umethibitisha uungwana wako kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara tunakushukuru kwa kumteua Mheshimiwa Balozi mstaafu Adadi Mohamed Rajabu kuwa mwenyekiti wa tume na Bi Fatuma Mohamed Ali kuwa makamu mwenyekiti wa tume. Mheshimiwa Rais, umetupatia watu wazalendo, mahiri, makini, wenye uzoefu na weledi wa hali ya juu. Uteuzi wao umepokelewa vizuri ndani, lakini umepokelewa vizuri nje ya nchi yetu. Napenda kukufahamisha kwamba tayari nami nilishawateua wajumbe wa bodi, nao wameanza kazi, na kwa kweli kwa kipindi kifupi wameanza kazi vizuri. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna ambavyo amekuwa sehemu ya mchakato wa kutungwa kwa sheria na kuanzishwa kwa tume hii, ambapo Mheshimiwa Rais utakumbuka mara kadhaa tumefanya naye vikao pamoja na wataalamu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha tunakuwa na mazingira bora ya utunzaji wa taarifa binafsi kwa taifa letu. Tunamshukuru sana yeye na serikali yake. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu wizarani. Tulikuwa na naibu waziri amekwenda Wizara ya Maji, na asante kwa kutuletea naibu waziri Engineer Priska, na sisi tumemkaribisha. Nilikuwa namtania katibu mkuu asubuhi, jenda ilikuwa haijabalance wizarani kwetu, sasa walau umetuongezea, umebalance mambo. Niwashukuru viongozi wote na taasisi chini ya wizara kwa kazi nzuri mlioifanya usiku na mchana kuhakikisha sheria hii inatungwa, lakini kuhakikisha shughuli hii inafana. Asanteni sana viongozi wizarani. Na ndugu Mheshimiwa Rais, nitambue pia uwepo wa naibu katibu mkuu mpya uliyetuletea ndugu Nicholas Mkapa. Asante sana. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitumie nafasi hii kipekee kumpongeza sana Katibu Mkuu Bwana Mohamed Abdullah, ambaye Mheshimiwa Rais wenzake wanamuita mtaalamu. Hana maneno mengi, lakini anafanya kazi nzuri sana. Amefanya kazi nzuri ya kuhakikisha jambo hili linakuwa. Katibu Mkuu, nakushukuru sana sana sana, asante sana. Na kupitia kwako na washukuru watumishi wote wa wizara na taasisi kwa kazi nzuri ambazo mmekuwa mkifanya. Mheshimiwa Rais, tarehe 12 Septemba 2021 kupitia hati ya muungano mgawanyiko wa majukumu ilitangazwa kupitia tangazo la serikali namba 782 la tarehe 22 Novemba, miezi michache baada ya kuapishwa kuwa rais wa nchi yetu, uliunda Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo pamoja na majukumu mengine wizara ilipewa jukumu la kusimamia ulinzi na usalama mtandaoni. Mheshimiwa Rais, usalama mtandaoni unahakikishwa kwa kuwa na sheria, taasisi na usimamizi mzuri. Uwepo wa sheria tatu muhimu zinazosimamia usalama mtandaoni, yaani sheria ya makosa ya mtandao, sheria ya miamala ya kielektroniki na sasa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ni msingi muhimu wa usalama huo katika mtandao. Uwepo wa taasisi imara kama TCRA na sasa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ni moja ya vigezo vinavyofanya Tanzania kuwa ya pili kwa usalama mtandaoni kwa bara la Afrika. Mheshimiwa Rais, tukio hili la leo linaingiza Tanzania katika orodha ya nchi za wastaarabu duniani wanaoheshimu utawala wa sheria, wanaoheshimu binadamu, wanaoheshimu haki, wanaoheshimu heshima na utu wa mtu na faragha za watu, na kuchangia katika jitihada za dunia kufanya ulimwengu wa mtandao kuwa salama. Mheshimiwa Rais, sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ilianza kutekelezwa tarehe 1 Mei 2023, ambapo matokeo ya utekelezaji wa sheria hiyo ni uanzishwaji wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Leo utazindua rasmi mfumo wa kusajili, wakusanyaji na wachakataji wa taarifa binafsi pamoja na kushughulikia malalamiko dhidi ya ukiukwaji wa misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi ili tume iweze kuanza kazi. Mheshimiwa Rais, tume hii ni chombo muhimu kama ilivyosemwa na wenzangu katika maendeleo ya nchi yetu. Wakati ambao dunia nzima inajenga uchumi wa kidigitali ambapo taarifa imekuwa ni bidhaa muhimu, ni muhimu sana katika ujenzi wa uchumi huo kuzingatia faragha za watu, heshima zao na utu wao ili kujenga imani ya watumiaji wa huduma zinazotolewa kwa njia ya kidigitali pamoja na mifumo yetu kusomana. Mheshimiwa Rais, tume hii ni chombo muhimu katika kuhakikisha maslahi ya wawekezaji ndani na nje ya nchi yetu inazingatiwa na kufanyika kwa tija na malengo kusudiwa pamoja na kuimarisha usalama wa nchi yetu. Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, Mheshimiwa Rais, Inatarajiwa kuimarisha misingi ya demokrasia na utawala bora na utawala wa sheria. Mazingira haya yatazidi kuvutia uwekezaji wa ndani na nje, kwani wawekezaji watakuwa na uhakika wa usalama wa taarifa zao. Hali kadhalika, utekelezaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi nchini, Mheshimiwa Rais, utasaidia uwekezaji wa ndani kupata fursa, wawekezaji wetu wa ndani kupata fursa katika kuwekeza katika nchi zingine, kwani watakuwa wanaaminika kutokana na nchi yetu kutekeleza makubaliano ya jamii ya kimataifa ya kuwa na sheria hii ambayo leo unaizindua. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uzindue mfumo wa kusajili wakusanyaji, wachakataji wa taarifa binafsi pamoja na kushughulikia malalamiko dhidi ya ukiukwaji wa misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mfumo huu utakuwa na uwezo wa kufanya yafuatayo. La kwanza, mfumo utakaozindua Mheshimiwa Rais utakuwa na uwezo wa kutambua na kusajili wakusanyaji taarifa, yani data controller, na wachakataji wa taarifa, yani data processors, na kutoa vyeti vya usajili, yani registration module. Mbili, mfumo huu utakuwa na uwezo wa kusajili maafisa wa tume wanaohusika na kushughulikia usajili, ikiwa ni pamoja na msajili, mwidhinishaji na maafisa wawakilishi wa taasisi za kukusanya na kuchakata taarifa, yani data protection officers. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, mfumo huu utawezesha kufanyika kwa malipo kupitia mfumo wa malipo ya serikali, yani Government Electronic Payment Gateway. Ya nne, Mheshimiwa Rais, mfumo huu utaweza kupokea na kutoa taarifa kwa umma, yani notifications module. Ya tano, mfumo huu utaweza kutoa vibali kwa taarifa zinazovuka mipaka ya nchi yetu, yani permit module. Na nyingine, Mheshimiwa Rais, mfumo huu unaweza kuhifadhi, kusambaza ripoti ya kila robo mwaka kuhusu hali ya mwenendo wa ulinzi wa taarifa binafsi kutoka kwa wakusanyaji, wachakataji wa taarifa binafsi, yani reports module. Mheshimiwa Rais, mawili ya mwisho, tume hii ina uwezo wa kufanya masahihisho ya taarifa, huu mfumo kufanya masahihisho ya taarifa kutoka kwa wakusanyaji na wachakataji wa taarifa, yani rectification module. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, mfumo huu una uwezo wa kupokea malalamiko ya muhusika wa taarifa, yani data subjects au complaints module. Mheshimiwa Rais, matumizi ya mfumo huu pamoja na misingi ya utekelezaji kazi ya tume niliyokwisha itaja itasaidia shughuli za tume kutekelezwa kisayansi na hivyo kupunguza au kuondoa malalamiko kutoka kwa wadau wa ukusanyaji, uchakataji, uhifadhi na usambazaji wa taarifa binafsi. Aidha, mfumo utajenga weledi kwa kupunguza mawasiliano ya moja kwa moja baina ya watumishi wa tume na wadau, yani human interactions. Watakuwa wanatumia digital popote walipo, wana uwezo wa kuingia wakaweka taarifa zao na wakapata majibu bila ya kukutana moja kwa moja. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno haya mengi kidogo, kwa ruhusa yako sasa takuomba nikukaribisha. Lakini Rais, kabla sijakukaribisha, nimshukuru Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Huyu ni mmoja wa wadau wetu wakubwa kwenye utekelezaji wa jambo hili, na ndio maana ameacha bunge amekuja hapa. Na Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba yangu na Katibu Mkuu nikushukuru katika panga pangua ya juzi umeendelea kutuamini, tunakushukuru sana, asante sana. Na niwashukuru sana mabalozi waliotenga muda wao na kuamua kuja. Asanteni sana kwa heshima mliotupa, wakiongozwa na kiongozi wa mabalozi. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha. Utafanya mambo yafuatayo. Ya kwanza, utahutubia hadhara ya wananchi walioko hapa na wanaotufuatilia, dunia nzima inafuatilia jambo hili. Lakini pili, ukimaliza hotuba yako utatuzindulia mfumo wa kushughulikia malalamiko, na mwisho utakabidhi vyeti vya usajili kwa baadhi ya taasisi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu kazi imeanza, tunataka utuzindulie kwa kukabidhi vyeti kama vinne hivi Kwa ajili ya zile taasisi ambazo tayari zimeshakamilisha mchakato wa usajili.